Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ninamshukuru Mungu tena kwa somo hili. Somo linasema ili tuanze mwaka na Bwana, Mungu anataka tuongezeke. Haleluya.
Yes, amen.
Lakini kabla ya kuongezeka, tuzae, tuongezeke, ndiyo tunaweza kuijaza nchi. Na ilikuwa ni agizo ya Mungu alipomuumba mtu mume na mtu mke. Lakini tuliposoma Mwanzo pia sura ya kwanza mstari wa 11, Mungu aliagiza miti. Alipoagiza miti aina yote izaliwe kutoka ardhini, akasema kila mtu unapozaliwa uambatane na mbegu yake. Akamaliza. Ina maana kila mti ulikuwa umepewa jukumu la kuzalisha aina ya mti huo. Na kamwe haijawahi kutokea mti wa mpapayu ukazaa mwembe. Haijawahi kutokea mti wa mzeituni ukazaa mparachichi. Kila mti ulipewa amri, unapotoka kwenye ardhi ubebe mbegu yake. Kwa hiyo mpapayu wa kwanza, mzeituni wa kwanza, mparachichi wa kwanza alipewa mbegu na alipewa jukumu la kuendeleza kizazi chake kiongezeke kutokana na mbegu yake. Bwana asifiwe.
Yes, amen.
Agizo hilo hilo likaja kwa mwanadamu. Na tukiangalia aliposema na samaki, alisema na samaki ilikuwa ndani ya maji. Aliposema na ardhi ilizaa miti, miche mikubwa kwa midogo ya aina yote. Alisema kila kitu kilipotokea kilikuwa ndo asili ya hicho kitu. Udongo ndo ulikuwa asili ya kila mti. Na ukitaka mti wa aina yote uishi, lazima uwe mti uambatane na ardhi ili upate kuzaa matunda na kuongezeka. Jina la Bwana libarikiwe.
Yes, amen.